Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, asante kwa saa hii na wakati huu tunapoenda kusikia kutoka kwako. Mbariki anayesikia akiwa mbali kwa YouTube, mbariki aliye karibu mahali hapa, mbariki anayesikia kwa radio, anayesikia kwa Facebook, anayesikia kwa YouTube. Baraka za Bwana zimfikie, hata yale anayoyasikia yakawe chachu ya maendeleo katika maisha yake ya kiroho na kimwili, katika jina la Yesu. Shetani ashindwe, wakuu wa giza washindwe. Bwana tembea, wakati huu ni wakati wako, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa usiogope ewe shujaa. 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 Nyakati za Biblia alikuweko mtu mmoja anaitwa Yerubahali. Yerubahali alikuwa amezaa mtoto anaitwa Gideon. Watu hao walikuwa ni Waisraeli. Lakini kwa sababu ya kufanya dhambi kwa Waisraeli, Mungu akawa amewatia mikononi mwa adui zao waliowatesa, na wakachukuliwa mateka, wakashindwa kupanda na kuvuna, wakashindwa kufuga, wakawa watumwa wa taifa lingine. Kila walichokivuna, wanachokipata, lile taifa linachukua ama linatoza kodi. Kodi ya taifa lile ilikuwa ni kubwa, haikuachii ndululu ya kufanya maendeleo. Kazi ya kodi huwa ni kidogo, imwachie mwananchi afanye nini? Maendeleo. Ndio maana serikali zinaweka kodi kidogo kwenye mafuta, inaweza kuweka 50, haimuumizi mtu. Lakini kuna serikali zinaweka nyingine kodi kubwa, inamuumiza mwananchi, inamuumiza mfanya biashara. Unakuta nchi zingine watu wanaandamana. Na ukiweka kodi kidogo, watu wanalipa kwa wingi zaidi. Kwa hiyo unapata idadi kubwa zaidi ya watoa kodi kwa hiari. Ukiweka kubwa, wanashindwa kulipa, kwa hiyo unalazimika kuwa na polisi wengi na TRA wengi kukimbizana na watu wa barabarani na mitaani ili walipe ile kodi kwa shuruti. Hapa kulikuwa na serikali ambayo iliwachukua mateka Waisraeli, wakawa inatoza kodi kubwa. Waisraeli wakawa maskini, wakawa na hali ngumu, wakawa hawana cha kupanda. Ukipanda wanakuja taifa wanachukua, ukifuga wanakuja wanachukua. Kwa hiyo Waisraeli wakawa na maisha ya kukimbia kimbia na kuingia kwenye mashimo na kujificha. Kwa hiyo wakawa wanamuomba Mungu, Mungu, mbona umetuacha namna hii? Tumekuwa na maisha haya wakati sisi ni watu wako. Tumepitia magumu haya, maisha haya wakati sisi umetuumba wewe. Wewe ndio umetutoa nchi ya Misri, unatupeleka nchi ya Kanaani. Iko wapi Kanaani? Yako wapi maziwa? Mbona maisha yetu yanakuwa duni tu, maradhi ya kwetu, magonjwa ya kwetu, hatuna msaada, hatuna mtu wa kutegemea. Wakakata tamaa kabisa. Lakini hawakujua Mungu amewaacha kwa sababu ya dhambi zao. Ukifanya dhambi, Mungu anakuacha. Ukiiba, Mungu anakuacha. Usipotoa zaka, Mungu anakuacha. Ukiwa unaweka wigi na mikorogo, Mungu anafanya nini? Anakuacha. Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi maisha unaona hayaendi. Na ukiachwa na Mungu, shetani atakuroga. Wachawi wanakuwa na nguvu juu yako. Wachawi wanaweza wakakuroga, wakakuweza kwa sababu umemwacha Mungu. Na ibilisi akikushika, ndio mleta maradhi, ndio mleta magonjwa, ndio mleta kisukari, ndio mleta pressure ambazo hazina sababu. Ni kazi za uchawi. Kama hivi unasikia mtu anaota paka anamng'ata, nyau anamng'ata, chui akikung'ata kwenye ndoto. Jambo lolote linalofanyika katika ulimwengu wa roho lina nguvu katika ulimwengu wa mwili. Naongea na watu.
Jambo ukiliona ulimwengu wa roho ndio lina nguvu katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana shetani anaongoza ulimwengu wa roho. Ndio maana anaweza kuwanasa wanadamu wote, hata kama ni wasomi kwa kiwango kipi, wote anawaburuta anakotaka, kwa sababu yeye anatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Analoamuru kule ndilo linalofanyika duniani. Mtu akikuendea kwa mganga akaweka maji hapo kwenye beseni, akakuita ukaonekana, mganga anamwambia chagua tumfanye nini huyo. Akisema hafe, anakwambia chukua sindano mchome. Nakumbuka mtu mmoja aliuawa hivi hivi, chukua sindano mchome. Akachukua sindano akachoma kile hicho ambacho nakiona kwenye maji. Alipomaliza kuchoma, damu ikajaa kwenye beseni. Ili mambo lilifanyika ulimwengu wa roho. Kule yule ambaye yuko kwenye ulimwengu wa mwili alikuwa nyumbani anafua. Mama huyu alikuwa anafua, alikuwa mke mwenza. Akiwa anafua, ghafla alidondoka pale alipokuwa anafua. Watu wakakimbiza hospitali, wakapepea kumfikisha hospitalini, amekata roho. Lile jambo lilifanyika ulimwengu wa rohoni kule kwa kuzimu. Mtu mmoja nikiwa Kunduchi hapa hapa aliwahi, nafikiri ilikuwa maeneo ya jirani tu hapo, alienda kwa mganga kumshughulikia mtu, ilikuwa kituo cha polisi, kumshughulikia mkuu wa kituo. Huyu baba alikuwa Muislamu. Alisema umenifanya hivi, umenifanya hivi, ngoja nitakushughulikia. Akaenda kwa mganga, akachukua picha yake ile, akachukua picha yake akaipeleka kwa mganga. Mganga akamwambia fanya hivi, fanya hivi. Akachukua picha akaichoma ile. Ameweza kuichoma, akakusanya ule unga akaufunga kwenye fundo mojawapo, akauleta ofisini kwake. Kulikuwa na mti nyuma ya ile ofisi, aliambiwa apande aufunge. Akapanda usiku, mtu yote asimuone, akafunga lile fundo kwenye mti unaopeperuka. Alipomaliza kufunga akanuiza maneno, anasema nuiza maneno, mtaje yule aliye ambaye unataka apate madhara ya, mtaje. Akamtaja kwa imani. Kumbuka mambo ya waganga na yenyewe ni ya imani. Kama una imani kwa mganga ufanikiwi, na kwa Mungu kama una imani haufanyi nini? Mshike mkono jirani yako muulize, wewe unasikia neno la Bwana mchana wa leo au unasinzia? Kama una imani ufanikiwi. Akaenda akafanya vile vile, naye akatamka tu maneno, akafunga lile fundo lake pale. Mambo ya ajabu ya kutokea. Yule askari alikuwa ametoka nje ya kituo kwenda kwenye shughuli zake za kazi. Aliporudi nyumbani, aliporudi kwenye ofisi ile, alipokalia kiti tu, akili zikaruka. Kile kumbe mchawi yuko nyuma yake, kile ambacho kimefanyika kiko nyuma ya mti wa ofisi yake, hajui. Mambo yale yalifanyika ulimwengu wa roho, hajui chochote. Ile ilivyokuwa inafanya hivi, inapepea, akanyanyuka. Wakaona anaanza kuzungumza, ametoka kwenye hali ya kawaida, amekuwa abnormal, amechanganyikiwa. Mara sasa anazungumza vitu ambavyo havina mpangilio tena. Unajua ukiwa mtu mzima unazungumza vitu vyenye akili. Ukianza kuchanganyikiwa unapoteza kabisa mwelekeo. Unazungumza, unaonekana mtu mzima lakini maneno yake yanakuwa ovyo. Amen. Akaanza kuwa ovyo. Anazungumza hiki. Mara amebeba mafaili yake ameondoka nyumbani kwake. Amefika nyumbani, upepo ulikuwa unavuma kama huu. Papa papa, akaenda nyumbani kwake akakusanya mizigo yake. Anatia kwenye begi, upepo unavuma, akabeba begi. Akasema mke wangu nakuja. Mke akajua ni kawaida. Alipotea, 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 alipotea. Upepo ukivuma na pepea anakuwa kichaa kabisa. Upepo ukitulia na yeye anafanya nini? Anatulia. Upepo ukivuma anapotea kabisa. Alipotea hivyo mpaka leo hajawahi kuonekana. Just like that. Lakini mambo yale yalifanyika ulimwengu wa roho. Ukishafanyiwa ulimwengu wa roho, huwezi kushinda hayo majitu kwa hospitali, kwa daktari, kwa profesa, kwa mganga, kwa mkuu wa wilaya. Haiwezekani. Mpaka uende kwenye ulimwengu wa roho ambao uko powerful kuliko ule. Ndio unatafuta kanisa ambalo wanafundisha kweli, mahali ambapo hawatumii maji wala mafuta, mahali ambapo hawatumii chumvi wala udongo, mahali ambapo neno la kweli linahubiriwa. Ndipo Mungu ana intervene kesi kama hii, anaingilia kati kesi kama hii, unarudishiwa uhai wako katika jina la Yesu. Ndio.
Lakini ukikosa maarifa ya kupata kanisa kama hilo, ndipo waangukia watu wanaotumia chumvi, udongo, hali yako huwa mbaya. Manake unaenda una hali mbaya, unaambiwa utoe pesa, utauza ulicho nacho, utafirisika kabisa. Utakunywa maji, utapata chumvi, hali yako itakuwa mbaya kuliko mwanzo. Usipopata msaada mahali ambapo wanafundisha kweli, kujua tu kwamba hapa pana kweli, utajikuta umeingia kwenye kanisa, ukiwakuta wanafanana tu, haleluya, Bwana asifiwe, chapia Bwana makofi, tuimbe pambio hapa, ni kama watu wa Mungu. Lakini ukifika mwishoni kuna maji pale, kuna uponyaji pale, watu hawawezi kufa kati mimi niko, Mungu ameniteua kuwa nabii. Wanakuwa ni uongo tu katika hali ya kutoa pesa. Mwisho watakuuzia bidhaa ya udongo, watauza mafuta, watakuuzia kila kitu, watakufirisi. Utabaki oi, una pesa na magonjwa yako hayaishi. Ni kweli? Utateseka. Sasa ukipata neema ukaipata, ukakuta kweli kama hii, utafute mahali ambapo neno linahubiriwa. Amen. Utakaa chini kujifunza Yesu kama unavyojifunza darasani habari ya sayansi. Kaa chini, njoo na daftari, jifunze, sikiliza. Hiki unachokisikia ndio kinakupa uzima na afya. Hiki unachokisikia ndio kitashinda maradhi yako na magonjwa. Hiki unachokisikia ndio kitakufanya utoke katika vifungo katika jina la Yesu. Na ukijiepusha kusikia neno la Mungu, ukawa unalala, ukawa hauko mbali, utakuta utaendelea kuwepo maradhi, yataendelea kusogelea. Lakini ukilisikia neno unapata nguvu za ulimwengu wa roho, na wewe unasimama katika ulimwengu wa roho kwa imani, na wewe unaenda unatamka maneno. Amen. Unasema kwa jina la Yesu, huyu ambaye amenichezea, huyu ambaye amechezea mwanangu shuleni, huyu ambaye ameleta dhiki hizi katika ndoa yangu, huyu ambaye amesimama ameharibu afya yangu kiasi hiki, Bwana, kwa mamlaka ulionipa ninasimama na haribu na batilisha kila maneno ambayo yametamkwa, laana zote zimrudie, maneno yote mabaya yamrudie. Bwana, geuza maneno yake kuwa baraka kwangu. Kwa jina la Yesu nang'oa maradhi haya, napokea uzima katika jina la Yesu. Na wewe kumbe unaenda kwa imani kwenye ulimwengu wa roho, unamwendea Mungu. Yeye kamwendea mganga, wewe mwendee Yesu. Yeye kamwendea mwanadamu, wewe mwendee Mungu katika jina la Yesu. Sasa usipokuwa na uwezo na wewe kwenda kwa imani, utabaki unalia tu, naumwa mgongo, kichwa. Ni mtu wa kulalamika tu, kichwa, mgongo. Nenda kwa imani mbele za Bwana, tokeza mbele za Bwana, mwambie Bwana, sikuachi leo, nafunga leo, sili chakula mpaka jioni, leo sili chakula mpaka masaa 24 yapite, nataka kusimama juu ya huyu mtu. Mtafute mtu aliyekufanyia hayo, utamjua kama ni jirani yako. Wakati mwingine maradhi hutoka kwetu, kwenye familia, utoka kwenye baba zetu, utoka kwa ndugu zetu. Wengine wanaoturoga ni ndugu zetu ambayo wanatuona tunaendelea, tuna maendeleo, tunafanya kazi ofisi ile, wanasema huyu ukimwacha endelee kufanya ofisi ile atatunyanyasa, tumshughulikie. Unarogwa, unafungwa, tumbo lako uzai limefungwa, kazi zako haziendi zimefungwa. Mtu akikushika katika ulimwengu wa roho, akashika mikono akaifunga, ulimwengu wa mwili mikono haiwezi kufanya kazi, inakuwa imepooza, ipo tu, lakini mchungaji, mikono haifanyi kazi. Kuna mtu kaifunga. Miguu ikifungwa unakuwa huwezi kutembea. Kazi zako zikifungwa ulimwengu wa roho hazifanikiwi, biashara zinafungwa haziendi. Na wewe umeokoka, nenda ulimwengu wa roho, fungua. Amen. Fungua. Takaa mbele za Bwana, fungua kila mikosi, kama ni ya mababu na mabibi. Nakataa roho hii, nakataa roho hii, nakataa maradhi haya kwa jina la Yesu, najiweka huru. Tumepewa amri na mamlaka ya kulegeza kila kifungo katika jina la Yesu. Ndio maana karibia mahali kama hapa Kanaani, uisikie kweli, utakuwa huru katika vifungo vyako katika jina la Yesu. Na leo usitoke na magonjwa hayo. Amen. Utoke hapo ukiwa huru. Unatoka hapa kwa imani, unasema baada ya maombezi ya Bishop, mimi sio mgonjwa tena. Leo ninatoka hapa nikiacha maradhi yangu mahali hapa. Sukari yangu inabaki hapa. Kansa yangu inabaki hapa. Maradhi yangu yanabaki hapa. Mimi naondoka nikiwa huru katika jina la Yesu. Sema amen. Ukiamini utaondoka hapa ukiwa free katika jina la Yesu. Na utaondoka kwa furaha mbele za Bwana, utatoka nyumbani kwa Bwana kwa furaha na kushukuru Bwana kwa sababu nimepata kanisa la kuabudia. Nitakaa hapa na nitaisikia kweli hii, Nani atakayenidhuru? Wale wakirudi tena kukutafuta, Mungu anaweza kufanya mambo mawili. Ukaonekana kwenye beseni lao wakichoma, hautoki damu. Namkumbuka mtu mmoja alienda kwa mganga, wakachoma, ile damu haitoki. Umechoma vibaya, choma tena, choma. Maana ili ishara ya kwamba ufe, ile lazima damu ienee kwenye lile beseni lao. Choma tena, damu haitoki. Mwisho alipochoma ya tatu, ilichoma kwenye koo lake mchomaji. Pale pale mganga alitimua mbio. Akamwacha pale yule mgonjwa, akasema hii kesi. Na virago akafunga kabisa. Ndio namna ya mganga kuondolewa mahali. Yule aliyechoma sindano ikamchoma yeye, akafia kwa mganga, mganga akahamisha makao. Amen. Lakini simama kwenye imani, kwa sababu unakuwa tayari umefunikwa na joto la neno la Mungu, umefunikwa na joto la maombi, unakuwa unatembea ukiwa na furaha, Bwana amekufunika. Sasa watu wengi wakishafanikiwa, umwacha Bwana, uacha kumtumikia Mungu, uacha kumtolea Bwana, wanafikiri wanaishi kwa akili zao na imani zao. Nataka nikwambie, ulimwengu huu kama si Mungu, mashetani wanatamani kuitawala dunia hii. Ibilisi na wakuu wake, vita yake yote ukimsikia, anataka kutawala dunia. Kulingana na unabii atapewa miaka 7 ya kutawala. Miaka 7 tu atakuwa full, yeye ndio anaongoza serikali zote. Kunakuwa na kitu kinaitwa New World Wide Order. Kutakuwa na ulimwengu wenye sheria moja, dini moja. Maana saizi unaona makabila mbalimbali, dini mbalimbali, vita nini na nini, hawaelewani kati ya taifa hili na taifa hili. Sasa hizi zote fujo hizi, Umoja wa Mataifa umesuluhisha, we hakuna majibu. Sasa Ibilisi akija anakuja na mpango. Unasikia mpango wa Donald Trump, nimekuja na mpango kwa ajili ya taifa la Israeli na Palestina. Kuna mipango inatengenezwa. Sera unazoziona tunazifuata duniani, kuna watu wanatengeneza sera. IMF, sera ya kifedha. Shirika la biashara WTO wanatengeneza biashara ifanyikeje. Wao ndio wanatunga sera. G7, G8, mataifa yenye viwanda vikubwa ndio wanatengeneza sera. Kuna vitu vya kuna vikundi vya siri vinavyotengeneza ulimwengu ufate. Sisi hatuna kipya tunachoweza kutengeneza, tunafuata ambayo yameshaamuliwa. Sasa hawa Ibilisi akishafika mahali anatakiwa kuwa na dini moja, serikali moja, uchumi. Sera yao itakuja hivi. Itaonekana sera za Ibilisi leo zinakuja kwetu kama maendeleo. Hakuna kitu unachoweza kugundua ya kwamba huyu ni Ibilisi mpaka uwe rohoni. Sera nyingi ni maendeleo. Na serikali zina enforce ni watu wafanye hivyo wakiambiwa ni maendeleo. Maendeleo. Usipofanya hivi na serikali inaambiwa upewi msaada. Kwa hiyo ni lazima uimize kwa watu wafanye. Kama unavyoona vitambulisho vya taifa, unaambiwa ukiangalia ina mantiki usalama. Amen. Ni nini? Kuna mtu anaweza akapinga? Kuna mtu anajua ya kwamba ni mpango wa Ibilisi? Dunia nzima ijui. Lakini hizi sera unazoziona hizi zimeandaliwa. Ukishatii ikaonekana ni sawa, wote mtafungiwa huduma mpaka mpate hiyo. Kenya walianza kwamba ili usalama uwepo uwe na 666 666. Hii namba haitaibiwa, hakuna mtu wa kuiba, hakuna mtu wa kupiga chenga. Hizi zote kuna watu wana haki, sio wanafanya nini? Tutatoa hizo, tutakuja na kitu hiki 666. Yaani utashangaa kama ukiachwa utapigwa hii namba, itakuja kama sera. Amen. Kwamba fedha zetu zilindwe, watu tupate, hakuna kuuza, hakuna kununua, hakuna mafuta kuingiza kwenye kituo cha mafuta chochote mpaka uwe na 666. Na utajikuta umeenda huko Amerika, watu wakienda, sio kwamba vimewekwa kwenye karatasi, viko kwenye viganja. Huko ukitaka benki, kila kitu kiko hapa, unaweka kwenye mashine hapa, hela yako inatoka. Chochote unachotaka unaweka hapa. Mlango kufunguka unaweka hivi. Unataka kuingia kokote unafanya hivi. Yaani hakuna cash, hakuna hela huko Amerika. Hakuna hela mtu kutembea na pesa. Kote hakuna hela.
Unataka kununua chochote ni pesa. Sisi wageni ambao tunaingia kwenye viwanja vya ndege hakuna cash, ni mkono tu namna hii unaenda. Sasa tutakuwa na mashine maalum za kuweka zile dola kwenye zile pesa ili upewe kadi. Unaweka kwenye mashine, kama ni dola unaambiwa ngapi? Sasa tupokee hapa cash. Nenda pale kwenye mashine pale, ingiza hela zile, utapewa kadi kiwango unachotaka. Unaenda pale, inabidi ujifunze, ujue namna ya kufanya, uingize, vinginevyo ndege inaondoka. Kwa hiyo hata kama utake usitake unajikuta umeingia cha cha cha, unamaliza wanakupa kadi, kadi ndio unawaletea wao. Hakuna anayeshika cash Ulaya nzima. Sasa inageukiwa Afrika yote itatekeleza lengo lake lote. Hizi namba unazoziona tunakwenda kwenye 666, itakuwa namba ya ulinzi wa shetani, na wote mtapigwa namba. Kwa namna hiyo Ibilisi atapata idadi ya watu wote na wakazi wote. Lengo la Ibilisi, nitaka kuzungumza ili kwa ufupi, ni kuhakikisha anatawala dunia. Malengo yake yote, anajua anatamani yeye ashike dunia na Yesu asiwepo kabisa. Kinachomzuia mpaka sasa Ibilisi ni kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu likinyakuliwa, atakuwa amekamilika kwenye utawala kwa miaka 7. Amen. Na hii unayoona wanajaribu kusuluhisha amani, hakuna. Kutakuja na mpango wa amani. Mpango wa amani utaanza tu kawaida tu. Utatakiwa watu watakuja kwamba hizi dini zimekuwa nyingi, sasa tuje na dini moja. Amen. Ibilisi kwenye maelezo yake anasema watu ni wengi sana, bilioni 8, huwezi kuwatawala vizuri, lazima tuwapunguze, warudi washuke namba ambayo tunaweza tuka control. Lakini katika Biblia ndio mpango wake wa kuwa na mauaji, yani ukoona ni mito ya maji, amini ni mito ya damu inatiririka mitaani, hali inakuwa mbaya. Ni mpango ambao umeandaliwa kibiblia. Mtekelezaji ni shetani. Na Ibilisi anajua kwamba ana chansi ya miaka mingapi, ila we na mimi, wewe hasa hujui. Mshike mkono jirani yako muulize, wewe unajua unayesinzia kwenye ibada? Wewe utajulia sehemu gani? Wewe hujui chochote. Lakini Ibilisi atakuwa na dini moja. Nisikilize vizuri hapa. Dini moja ikianzishwa, kwa mfano, uambiwe ni watu wote, ndio itakavyokuwa, wawe wa Kristo na kiongozi wawe awe papa. Amen. Sasa niambie, Waislamu watakubali? Sasa ni lazima kutokee mauaji hapo, walazimishwe kutii, alafu wao wakatae, ndio kutakuwa na mauaji mazito sana. Ndio utakuta watu watakufa. Hakutakuwa hakuna haja ya kuzika mtu. Miili ya wanadamu, ndege watakula, watachoka, wataiacha hapo. Leo unamlilia mtu, nimeenda kuzika fulani kafa, kuna vyama vya kuzikana. Hakutakuwa na chama. Kila mtu atakuwa amekufa. Wewe umekufa, watoto wako, ndugu zako wamekufa, unaona uzike wapi? Unachofanya ni kulia, hata kulia hakuna, ni kuondoka na wewe unakimbia. Hawa wanaenda huku, wakule wanarudi huku. Vipi huko? Huku kuna hali mbaya. Vipi huko? Huko kuna hali mbaya. Kwa hiyo mnapishana hivi kama vile vidole. Amen. Mauaji yakitokea, watu watapigwa, watakufa, watakufa. Maelfu ya watu watakufa. Wanaume wengi watakufa, ndio wanaenda vitani. Wengi sana. Wanawake watakuwa hivi duniani, hawana mwanaume wa kuwazalisha. Sikiliza. Baadaye akimaliza hilo, watu wamekufa, mpango tena utaletwa, utakuta watu wameshatii. Kwa mfano Uislamu ulieneaje? Algeria, Nigeria, Uturuki. Uturuki ilikuwa nchi ya Kikristo. Makanisa yote na Sadi, Philadelphia ilikuwa ni Uturuki. Lakini leo ni nchi za Kiislamu. Walienezaje Injili? Kwa upanga. Nigeria walieneza kwa upanga. Walisema mtu asiyetaka kuwa Muislamu anakatwa, apewi huduma, maji ya choti, apati huduma zozote, afanyiwi kila kile. Kwa hiyo ukajikuta wengi wanaingia kwenye Uislamu take wasitake, kwa sababu ya uchumi na mambo mengine. Ndio dini ilivyoenea ya Kiislamu nchi zote, walieneza kwa ncha ya upanga. Na Ukristo utaenea, amini, utakuja siku ya mwisho kumfanya mpinga ni Kristo atawale kwa kutumia nguvu ya namna hiyo, hasa akishatawala Ibilisi. Kwa hiyo mauaji yakitokea kwa kasi hiyo, baadaye wataleta mpango ili kuwe na amani. Tunatakiwa tuje pamoja tuzungumze haya. Watakaa chini, kwa sababu hao wanadamu, Ibilisi ndio anayeongoza ulimwengu wa roho. Kule sehemu za Florida, itakuwa Florida msehemu gani? Kuna kambi ya siri ambayo mtu yote haruhusiwi kuingia kabisa, kambi ya kijeshi. Huko ndiko kunakotungwa sera na ipo kabisa. Ukienda unaiona ambayo eneo lile pale ruhusi kabisa kuingia. Kuna mitambo ya kisasa na mambo yote dunia iko pale. Nilipita nikaonyeshwa pale kambi kubwa mno ya kijeshi, lakini huko chini kila kitu kinaongozwa kupitia hapo. Kwa hiyo Ibilisi hayuko mbali. Ukienda Amerika ndio unamuona Ibilisi macho kwa macho hivi. Na watu wanampenda mno, wanashangilia kabisa. Si hataki Ukristo, tunataka 666. Wananyanyua 66. Wanapiga usoni. Alafu wanatokelezea. Wanafanya selfie. 66. Namba hii bwana. Wanapenda mno. Huku sisi bado hatumtaki shetani. Mtamtaka baadaye. Msipookoka sasa mkamkataa Yesu, manake ukimkataa Yesu unampenda nani? Shetani. Mshike jirani yako muulize, yanakuelewa anayozungumza Bishop? Haya, hebu niame huko nisogee nje, nisogee ndani tena kidogo. Are we together? Are we together? Sikiliza. Biblia inasema wazi, Waisraeli walipofanya dhambi, Mungu aliwaacha. Tukifanya dhambi, Mungu anatuacha. Tukitaka tukae na Mungu, tuone mkono wa Mungu, uponyaji wa Mungu, tuokoke. Tuache dhambi kabisa. Tuamue kutubu na kukaa na Yesu katika jina la Yesu. Amua kuokoka, sio wokovu wa Kichina, tafuta wokovu halisi. Ukiambiwa mke mmoja mume mmoja, kaa hapo. Fanya malipizo ya ndoa, baki na mke halali. Ukiambiwa kuacha wigi mikorogo, kaa hapo, tafuta wokovu halisi. Wokovu nyakati za Biblia, leo wokovu halisi umepotea, umebaki feki. Ibilisi ana mpango wa kuleta wokovu feki, sio ana mpango, ameshauleta Biblia feki, walimu feki, manabii feki. Ionekane ni Yesu lakini aliyechakachuliwa, mpaka ifike mahali ionekane kuvaa wigi ni kitu cha kawaida, ni dunia yote inavaa. Kuvaa suruali ni dunia yote inavaa, wanawake wote wanavaa, yani ionekane kitu cha. Alafu hao wakishamaliza kufanya hivyo wanaimba na kusifu, inaonekana kitu cha kawaida. Ukweli umepotea, umebaki sehemu chache chache sana. Makanisa mengi wachungaji hawasemi tena, wapo kwenye pesa. Kinachozungumzwa ni pesa, ni pesa, ni pesa, ni pesa. Mahubiri yote ni pesa, ni pesa, ni pesa. Kweli imefichwa kabisa. Kwa hiyo wanabaki watu wachache. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mwepesi uweze kunielewa. Kuna sheria katika nchi yetu ya Tanzania ambazo zimetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano. Sheria hizi wakati wa tawala kadhaa ambazo zimepita zilikuwa hazifanyi kazi. Zipo lakini zinaonekana kama hazipo. Mtoto akizaliwa kwenye kipindi hicho wala hajui sheria hizo, inaonekana kama haipo kabisa. Lakini alipokuja utawala huu wa karibuni umezifufua. Amen. Hawakutunga sheria mpya, ni zile zilizopo sasa wamezifufua tu zikaanza kufanya kazi, na watu wanashangaa inakuwaje? Ni sheria zile zile ila zimefanyiwa kazi. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuibie siri moja. Kwa mfano, kuna sheria moja inasema majengo haya haipaswi kujengwa humu kwenye watu, lakini pia unapaswa ukiyajenga uweke sound proof, isiwe na sauti yoyote kutoka nje, kama hivi unavyosikia hapa nahubiri, huyo hapa nahubiri. Hizo ni fujo. Kagame ameshapiga marufuku hivi vyote. Uwe ndani tu, isitoke sauti yako nje, iwe usiku iwe mchana. Sheria ipo, lakini leo utamwambia nani hapa Dar es Salaam? Ni watu wanafikiri ni kwamba haipo kabisa, lakini ipo. Akija kiongozi akaifufua, itafanya kazi na wachungaji tutalalamika, we jamani, imetoka wapi? Ipo, lakini ni kama vile imefanya nini? Imekufa. Na naongea na watu hapa. Kwa hiyo hapa hivi nitaka kuzungumza kitu gani? Nani tulikuwa pamoja hapa? Nimetoa mfano huko kwa sababu gani? Kaa tuzungumza, kaa tuzungumza.
Nimejaribu kuelewa ni kwamba unasema okokeni sasa ikiwezekana, mjitahidi muokoke sasa, kwa sababu kuna mipango michafu inakuja, na kama itatukuta bado tuko katika hali ya hovyo kama hii, basi yote tukubaliane nayo.
Yeah. Yeah. Hallelujah. Makofi kwa ajili ya mama huyu. Ameokoa akina mama wenzake. Akina baba nani atuokoe? Yes, pale kaka pale mpe mic.
Asante. Kwa jina naitwa Geoffrey toka Njombe. Tumeongelea kuwa ni itatokea muda ni kwamba watumishi watakapokuwa wanaongea juu ya habari ya Mungu, inatakiwa sauti zisitoke nje, iwe siri ndani ya kanisa. Ndivyo nilivyoelewa. Asante.
Makofi naye kwa ajili ya huyo amejitahidi. Haya, asanteni sana. Lakini kwa ufupi nilikuwa nazungumza hivi, nilikotoka ilikuwa ni hapa kwamba ukiambiwa neno gumu fata. Amen. Lakini wachungaji wa leo kweli wameificha, wanahubiri habari ya pesa tu. Amen. Pesa, pesa, pesa. Hawakemei tena dhambi. Kwa hiyo kweli ni kama imefichwa. Inaonekana kuvaa wigi ni kitu cha, kuwa na wake wawili ni kitu cha. Huko nimeenda vijijini huko nakuta wachungaji wanawake wawili. Amerika nimeenda nimekuta maaskofu wanawake wawili, mchungaji na wake watatu, wanne, ndio mhudumu wa kanisa. Inaonekana kitu cha kawaida. Kwa mfano mchungaji mmoja anasema sio shida. Ibrahimu alikuwa na Hajiri pamoja na Sara. Yakobo akawa na wanne, Zilpa pamoja na Raheli na Lea na mwenzake. Kwa hiyo kuwa na wake wanne ni kitu cha, na kondoo wanafuata wako hapo. Ile kweli itapingwa, itaonekana kama hakuna. Wachungaji ambao wangeweza kusimama hawako, nao wanachotaka ni nini? Pesa tu. Ndio wanaweka uzito kwenye mahubiri ya pesa, uzito kwenye mahubiri ya kupokea. Bwana atusaidie. Nyakati za mwisho inabidi kutafuta kweli kama unavyotafuta hela. Unahitaji kupekua sana. Kama ni YouTube, pekua sana. Kama ni Facebook, tafuta sana. Kama ni kanisa, litafute sana. Amen. Kaa mahali ukipata pastor anafundisha kweli, kaa hapo. Leo wako mapasta katika makanisa Kipentekoste wanafundisha kweli kabisa. Wapo. Wanaweza kukemea, wapo. Wapo, wala sio Kanani peke yake, wapo. Wanaweza kufundisha kweli. Utawasikia unaona yes, huyu ni spiritual. Ukikaa unanisikia kwa YouTube, tafuta mahali ambapo yuko pastor, hata kama atakukemea tendo litakuuma, kaa hapo. Ukitaka injili za Kichina zipo, zimejaa. Unaingia unavyotaka, unavaa unavyotaka, hakuna anayekuuliza. Unaweza kuwa na kucha kama paka, kama chui, hakuna anayekuuliza. Na unaenda uchi kanisani, hakuna anaye. Inaonekana Mungu mwenyewe atachuja sisi siku ya mwisho. Tutafute mahali ambapo tutakemewa. Mshike mkono jirani yako, ndio ukisahau yote kumbuka hili. Amen. Tusimame Kanani. Tutasimama katika TV, katika radio, tutaizungumza kweli. Haya ambayo leo tunayasikia hapa na watu wengine kwa YouTube, siku moja yatasikiwa na maelfu elfu ya watu. Siku moja, sema siku moja, ndoto itatimia. Haleluya. Nisikilize napomalizia somo langu. Waisraeli waliachwa kwa sababu ya dhambi zao. Baada ya kulia, unajua mzazi ni mzazi, hata ukimkosea ukirudi atakusamehe tu. Amen. Mzazi yote, Mungu ametuumba kwa mfano wake. Naongea na watu. Mungu ametuumba kwa mzazi wa duniani hapo, ukiwa na mtoto hata akiwa jambazi utampokea. Hata ukisikia mwanao ni kahaba utafanya nini? Akienda shuleni akawa na kucha kama za paka utasikitika, lakini ni mwanao, utampokea. Una huruma, unampenda. Mungu, sisi ni watoto wake. Waisraeli ni watoto wake. Walipomkosea, lakini baadaye wakalia, wakaomboleza, wakasema Bwana yatosha, tumeonewa sana, tumekuwa na shida hizi katika nchi ya ugeni, yako wapi matendo makuu ya Bwana? Wakalia. Mungu akawainulia manabii wawasaidie. Amen. Wakainuliwa wachungaji, wakainuliwa mitume, wakainuliwa viongozi ambao waliwasaidia, Wakawatoa katika nchi zile za utumwa. Mwisho Israeli wakafurahi sana. Sasa ndio nataka kumalizia somo langu. Utanisikiliza? Utanisikiliza? Ukisahau yote kumbuka ninalotaka kusema hapa. Unanisikia? Sijasikia. Unanisikia? Sijasikia. Unanisikia? Israeli walipolia wakatubu, Mungu akawainulia mwokozi anaitwa Gideon. Gideon alikuwa mtoto wa Yerubaali, ambaye Gideon alikuwa mtoto wa mwisho, lakini familia yake ilikuwa maskini sana, haikuwa na chochote kile. Wakati huo wako vitani, walikuwa wanasaga unga. Kipindi hicho wanatumia mawe ya kusagia kwa mikono, wanasaga unga ili wakimbie kwenye mashimo kujificha. Wakati wako nje wamekaa, mtoto wa Gideon amekaa kwenye mti mwaloni, malaika wa Mungu akamtokea. Akiwa anasaga hivi, anaona malaika wa Mungu huyo hapa. Nyakati za nyuma malaika walikuwa wanatokea mara kwa waziwazi kabisa, hawakuwa na mafumbo. Akamwona malaika, akamwambia, usiogope ewe shujaa. Wakati yeye anaogopa, malaika anamwambia usifanye nini? Sio tu usiogope, usiogope ewe shujaa. Gideon akafunguka, akamwambia Mungu, unaniita mimi shujaa wakati na hali mbaya kiasi hiki? Mimi ndio maskini, alafu mimi ni mtoto wa mwisho, sina chochote kile, hali yetu ni nzito na namna hii, wewe unasema mimi ni shujaa. Yako wapi matendo makuu ya Bwana waliohadithiana kwamba Bwana alifanya alifanya, mbona sisi tunateswa hapa? Mungu akamsikiliza akamwambia, nenda zako kwa uwezo wako shujaa. Mungu anamuita Gideon shujaa wakati Gideon anajidharau. Angalia Waamuzi. Waamuzi sura ya 6. Waamuzi 6 mstari nitasoma kuanzia mstari wa 11. Tumepata? Anasema hivi: malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri mwanawe Gideon. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidian. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Gideon akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbone mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo makuu yake ya ajabu waliohadithiana baba zetu wakisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huko kutoka nchi ya Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo ukawaokoa Israeli na mikono ya Wamidian. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Tuseme wote, hakika nitakuwa pamoja nawe. Ndio, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haleluya. Tutuishie hapo, tunisikilize kidogo. Utasoma kwa muda wako yanayofuata. Na kuuliza swali. Gideon alikuwa mtoto wa nani? Yerubaali. Asante sana mama, uko vizuri. Gideon alikuwa anafanya nini wakati malaika anamtokea? Alikuwa anapepeta ngano. Asante sana, uko vizuri tena mama. Hao wanaume ninaona wanasinzia sana. Gideon alikuwa anapepeta ngano wapi? Kwenye kitu gani hicho? Maroni? Mwaloni. Aiweke kwenye nini? Shinikizo. Amen.
Shinikizo. Usisahau bado ninauliza maswali. Kwa nini alikuwa anapepeta ngano?
Ili kuificha.
Ili kuificha. Asante sana, makofi kwa ajili ya baba pale. Ili kuificha. Anaificha kwa sababu gani? Kwa sababu ya Wamidian. Asante sana baba, uko vizuri. Kwa sababu ya Wamidian. Amen. Alipoambiwa shujaa, alitoa sababu gani? Makofi sana kwa ajili ya baba. Unatakiwa kusoma Biblia uwe unaielewa hivyo, hata ukiifunika vile ulivyosoma vinahamia hapa. Sasa unasoma Biblia unainama, ukinyanyuka ni vyote vimehama, unaanza tena, tunaanza na moja. Bwana atusaidie. Sasa nisikilize, Wamidiani, Yerubahali huyu ambaye ni Gideon, alipoulizwa alisema mimi ni mdogo, siwezi, ni maskini, jamaa yangu yote ni maskini na mimi ndio mdogo miongoni mwao, nitawezaje kupambana na jeshi kubwa hivi? Mungu alichomwambia, alichomhakikishia, nitakuwa pamoja. Ili ushinde maadui zako lazima uwe pamoja na Mungu. Ukimwacha Mungu huwezi kushinda mchawi hata siku hii. Huwezi, hata ungekuwa na fimbo na risasi, huwezi kumshinda mchawi. Kazi zake anazifanya katika ulimwengu wa roho. Ili umshinde lazima uwe pamoja na Mungu. Jitahidi sana kukaa na Mungu vizuri. Amen. Achana kabisa na habari ya maji. Achana kabisa na habari ya mafuta. Kama unayo kavimwage vyote. Chumvi tupa kule. Tena chumvi mlizotoa kwa manabii hata msipikie chakula. Kampe ng'ombe huko nje. Mwaga, alafu tubu. Nimekosa kwa sababu ya kutokujua, nimeenda kwa manabii wa uongo, Bwana wameniuzia makorokoro haya. Leo nayatupa mbele za macho yako, tupa. Alafu anza na moja. Mambo yako yafanyike kivingine kabisa baada ya kujitengeneza na kujisafisha. Mungu alimwambia Ibrahim, alimwambia Yakobo, nataka kuonana na wewe na watu wako. Lakini iondoeni miungu migeni kwanza. Mkiondoa miungu migeni ndipo mimi nitaongea na nyinyi. Wakaondoa miungu migeni yote. Amen. Angalia, muda utoshi, lakini tutende kwenye maandiko, itakuwa msaada kwetu pia. Wakaondoa miungu migeni. 35. Mwanzo 35. Mwanzo 35. Mwanzo 35. Mstari wa pili tutasoma mpaka mstari ule tumepata. Mstari wa pili. Angalia mpaka mstari wa 3. Mpaka mstari wa 4. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote walikuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Amen. Mstari wa ngapi? Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia zangu yote. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni huko Shekemu. Amen. Miungu migeni ni vitu gani? Pete, bangili, makorokoro, yote ni miungu. Kwa hiyo Mungu asingekutana nao mpaka aliposema iondoeni, wakatoa. Inaonekana ni urembo, ni mapambo kwa mwanamke, lakini Mungu, Yakobo alijua ukitaka kukutana na Mungu lazima uvivue hivi vitu. Akafanya nini? Akavivua, ndio Mungu akasema naye. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Mungu, ondoa makorokoro yote haya.
Alafu Mungu atakaa na wewe katika jina la Yesu. Ukikaa na Mungu vizuri atakupigania wachawi waliokuroga, mwili wako, mgongo wako, kiuno chako, macho yako, masikio yako, elimu yako, biashara yako, Mungu atapigana nao. Kaa vizuri na Mungu. Amen. Amua kabisa kutoka moyoni, leo naokoka kabisa. Kama ulikuwa na wokovu wa Kichina, achana nao. Leo kuna watu wanang'ang'ana na dini. Wanataka kuombewa lakini warudi kwenye dini zao. Oh, mchungaji, nimepewa madaraka huku. Mimi ndio mzee wa kina mama. Ukiwa mzee wa kina mama inakusaidia nini? Unaumwa, unachemka, unavamiwa na majini, lakini cheo tu mzee wa kina mama. Na wale viongozi wa dini wanajua vizuri, ukishakuwa na gari, una pesa, wanakukabidhi vyeo. Unajua ukimpachika cheo mwanadamu hawezi akakiacha. Mwanadamu anataka sana madaraka. Amen. Anaweza kuwa anajua kweli ipo, lakini je, cheo changu, kiongozi wa kina mama, kiongozi wa vijana, kuna vyeo vinatungwa huko vivya ajabu ajabu. Kiongozi wa watoto wadogo, huyu atakuwa anahesabu hela ya kanisa. Inakusaidia nini? Unahesabu hela ya kanisa, unaenda motoni, inakusaidia nini? Unaumwa mgongo, lakini ndio mweka hazina, unaazini nini? Amua leo kuokoka kweli na warudishie miungu migeni hiyo. Kama ni mzee wa kanisa, wape. Weka hazina, wape. Kiongozi wa kina mama, amua, sema baba askofu, baba padri, baba mtume, naondoka, sitarudi tena hapa kwenu katika jina la Yesu. Oh, mbona umeondoka? Tunakupenda jamani. Yaani umeondoka, kanisa linakuhitaji sana. Unaweza ukaletewa mpaka askofu akaja nyumbani kwako. Hata umwambie, hata mlete papa. Mimi nimeamua kufanya nini? Nilikutana na mtu mmoja kule baada ya kuokoka, wakaja, walikuwa wamjali. Akaja padri, akaja katekista na makanzu ya kutosha. Tunafanya ibada hapo kwako. Unaondoka unaenda wapi? Unaacha ulikuwa kiongozi. Yule baba alikuwa ameokoka kweli, sio mchezo. Kuna wengine wokovu wa kishina, lakini uko wokovu ambao ni genuine. OG. Akasimama akasema, jamani, naomba ibada hii siitaki tena. Na namna nyingine ya kusali. Nawashukuru kwa kunifikisha hapa, lakini namshukuru Mungu zaidi kwa kuniita. Mimi nimeokoka. Kwa hiyo naomba kwa utaratibu kabisa niwashukuru kwa kuja kama mlivyokuja, naomba mfanye nini? Muondoke. Mimi niko Kanaani. Nafikiri safari zote walikuwa wanamwendeendea kwa message. Pale waliposikia maneno meupe kabisa, waliondoka wameinamisha vichwa na makanzu yao wakaondoka. Na yeye akatoka nje akawaaga bye bye, hajarudi tena mpaka leo. Unakuwa firm, firmly, unasimama firmly, au utikisiki, waeleze wazi, wala unaja kuficha. Sasa umeijua mbingu ni hii, bado unaweza ukakaa kwenye huo moto. Unafanya nini? Ukishajua kweli unakimbia. Waeleze kabisa, unaja kuwaficha. Rafiki yako mueleze, jirani yako mueleze, nimetoka huko kabisa, hamtaniona tena kwenye sanamu. Toka. Mafundisho manyonge huko, toka zote unacheza ngoma tu, neno la Mungu hakuna, ni kucheza na majasho majasho, watu wanavua mashati. Oh, tunamchezea Bwana. Nataka ukae kama hivi, usikie neno kwa masaa mengi zaidi. Ulale uamke usikie neno. Sema amen kanisa. Umetoka kazini kwenye kiwanda huko Amerika, umechoka. Kaa lisikie neno, ulale uamke, neno liendelee. Lakini watu hawasikii neno, wanaweka mziki tu, kwaya. Wanaburudika, wanalala tu. Sikie neno, utainuliwa. Yoashi, Gideon akasema mimi ni maskini, siwezi. Mungu akamwambia nitakwenda pamoja na wewe. Alipoenda pamoja na Mungu alishinda maadui zake. Mistari inayofuata. Ni muhimu kufahamu ya kwamba wakati unajiona uwezi, kuna vitu Mungu ameweka kwako vya kipekee sana. Unajua, nisikilize hapa, naomba uniazime masikio yako hapa ninapomalizia hili somo. Mshike jirani yako anayesinzia, mwambie mwazime masikio mchungaji. Aya, niazime masikio yako, nisikilize. Mtu anapotengeneza gari kwenye kiwanda cha Japan, kila gari kuna vitu anaweka so special.
Kama anatengeneza Pajero, kuna vitu anaweka mule. Hata jina lile Pajero ni jina la mtu. Sisi tukija huku tunaona ni Pajero tu, aina ya gari gani Pajero, lakini ni mtu yule. Kuna vitu anaweka kwenye Pajero ambavyo havipo kwenye Prado. Kuna vitu anaweka kwenye Prado ambavyo havipo kwenye gari inaitwa Vitz. Kuna vitu anaweka kwenye Vitz ambavyo havipo kwenye gari, kwenye bajaji. Amen. Kwa hiyo ukimwambia na labda unaenda kuchukua oda kwake, nataka gari, unitengenezee gari kadhaa, nataka gari kadhaa, anakuuliza unatoka wapi katika dunia hii? Kwenye orodha mule kuna nchi zote. Natokea Afrika, labda East Africa. Kule wanakuwa wameshasoma ramani na kujua watu wa kule barabara zao ni mbovu, wanatengeneza magari maalum kutokana na barabara zilivyo. Kwa hiyo kuna vitu wameweka kwenye gari fulani, nakwambia nenda stock number fulani, nenda mahali fulani, utakuta gari za aina hizo ambazo zinaendana na mahali unakotoka. Ukienda nchi ambazo kila mahali ni lami, unaja kuendesha magari makubwa, vigari vidogo tu ambavyo ni economy kwa mafuta, unaambiwa chukua za aina hii zitakusaidia. Kwa hiyo utakuta watu wote, hata watu wakubwa wanaendesha gari ndogo ndogo tu kwa ajili ya kusevu mafuta na kadhalika. Lakini lengo langu sio kuzungumza hivyo. Nataka nikupe mfano tu kwamba Mungu anapotuumba na yeye anajua kuna vitu anaweka kwa kila mtu, kuna vitu ambavyo anaweka mwingine hana. Ulicho nacho wewe mwingine ana. Kwa hiyo Mungu akitaka huduma fulani iende katika wanadamu, anamtafuta mtu ambaye ameweka vile vitu, kwamba mtu fulani anaweza kufanya kitu fulani mahali fulani kwa aina ya vitu ambavyo nimeweka kwake. Na kweli akiletwa yule anafanya vizuri kuliko kupeleka mtu mwingine ambaye una ramani naye, atakwama kwenye matope. Mahali panahitaji Prado, ukipeleka Vitz utaikuta hapo mpaka wiki inakatika, imezama kwenye matope. Haina vile vitu special vya kungoa ama kunyanyua itoke kwenye matope. Kwa hiyo na Mungu naye kuna vitu ameweka kwako mwingine hana. Ukiona Mungu ametuita hapa, kila mtu Mungu ameweka vitu special kwako. Na atavitumia wakati maalum ukifika. Atakuita, atakutoa kwenye ulevi, atakutoa kwenye dini yako, hata ikiwa Uislamu atakutoa huko. Atakutoa hata ukiwa umepewa cheo kiasi gani, atakutoa. Atakutoa hata ukiwa mwanafunzi wa chuo kikuu, atakutoa. Atakutoa hata ukiwa mchawi, atakuita. Amen. Hata ukiwa kwenye pombe umechanganyikiwa huko, unavuta sigara sana, bangi, atakuita. Kwa sababu anajua vitu fulani nimeweka kwa mtu fulani, akikutafuta kwenye ramani anakuta unavuta bangi. Amen. Akivuta kwenye ramani anakuta unafanya nini? Unavuta bangi. Hebu mshike jirani yako ambaye wewe bwana alikukuta wapi? Anakuvuta namna anakuta uko kwenye dini fulani. Anavuta namna anakuta uko kwenye ulevi. Anakuita sema huyu nitafutieni huyu mtu aje huko. Ndio maana unaona kwenye familia unaokoka peke yako tu. Unatoka Iringa peke yako tu. Kuna maelfu ya watu umewacha. Unatoka Musoma peke yako, unatoka Bagamoyo peke yako. Kuna vitu Mungu ameweka kwako. Na wakati ukifika Mungu atatumia hivyo vitu. Hebu mshike jirani yako muulize tena, unajua Mungu ameweka nini kwako? Aha. Sasa ni kazi ya kuja kwenye kanisa ili ujue kile ambacho Mungu ameinvest kwako. Wiki ijayo tutaangalia kile ambacho Mungu amekupa. Amen. Wiki ijayo tutaanza kuangalia kile ambacho Mungu ameweka kwako. Nitakavyohubiri utakuwa unajua hiki kipo, hiki hakipo. Amen. Ili ujue kuvitumia kabla hujafa. Unaweza ukapewa gari ya foil ukaenda kuendesha Marekani, usiweke gia hiyo mpaka gari inaharibika. Imeenda mahali ambapo sio sahihi, haitafanya kazi mpaka gari inaharibika. Hakuna sehemu ya kukwama hata moja. Amen. Lakini ukileta Afrika inaweza ikaharibika hiyo gia wakati, kwa sababu matumizi yake ni mengi sana, matope, kukwama ni vitu vya kawaida. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtu anaokoka vile vitu vyake havitumiki mpaka anakufa kwa sababu havijui. Sasa usikose wiki ijayo ujue kitu gani Mungu ameweka kwako na uvitumie kabla hujafa, vikuletee thawabu. Shika jirani yako mwambie don't dare you miss out next week.